Let us pray. Jehova Shama, ninakushukuru na kubariki Mungu mwema, mwaminifu na mwenye mamlaka. Lakini pia ni mshukuru Mungu kwa upendeleo kualika kwenye kanisa kubwa kama hili. Sasa mnisikilize vizuri. Kwa hiyo nipe attention. Somo yangu ya leo ni kwamba utukufu wa Mungu, amen, ni siri, kuficha siri. Duniani hapa tuna watu ambao wanaheshimika, majina yao yanaheshimika, wanaposimama kila mmoja anajua kuna mtu amesimama. Wanaponena kila mmoja anasema kuna mtu amenena. Bwana Yesu atusaidie. Lakini leo nakuletea habari ya mmoja ambaye ni tofauti na watu wote. Ana nguvu, ana uwezo na hakuna anayemzidi. Ni Mungu wa Israeli. Amen. Lakini huyu Mungu wa Israeli, huyu Mungu wa Israeli pia utukufu wake ni katika kuficha mambo. Mwanadamu huwa anapenda kujieleza ili watu wamheshimu, hasa anapoona hajaheshimiwa. Mtumishi mzuri anahubiri, lakini anakuja Antiokia hatumfahamu, anakaa huko, moyo unadunda, hawatu wanijui. Ataanza kumwambia aliye pembeni yake, mimi ni mtumishi mkubwa kule Arusha, wananielewa. Yaani na nikisimama kila mtu atatetemeka hapa. Sasa hapa anaanza kuongea kwa sababu heshima hawajapewa, ule utukufu hamna, lazima ajieleze. Ndio kwa maana kwenye mabasi, mpo kwenye mabasi, mwingine anaguswa kidogo, unaambia usifikiri wote tunaopanda daladala tuna magari. Kwani nani amekuuliza? Sasa kama una gari, kwa nini umeiacha kisha unapanda daladala? Kwa hiyo anataka aheshimiwe kwenye daladala. Nani akuheshimu kwenye daladala? Panda gari. Ndio kwa maana makonda wako vizuri. Anakuambia mzee, sogea kule na wengine wapande. Kama una nani basi kodi gari yako. Lazima utasogea tu hata kama una gari yako. Sasa hiyo ni mwanadamu anataka aoneshe yeye ni nani. Bwana, utukufu wa Mungu ni kuficha mambo. Ni kuficha mambo. Mungu haelezi kama wanadamu wanavyoeleza. Kwa nini anaficha mambo? Jambo la kwanza, Mungu anaficha ili akuandae. Yusufu anaandaliwa kwa ajili ya kilichopo mbele yake. Unajuaje ya kwamba Bwana ana siri kubwa juu yako ili usiyajue kwanza? Mungu ana tabia moja ya kudhihirisha utukufu wake katika humiliation. Mathayo 11:25. Kama
Mathayo 21, Mathayo 11:25, neno la Mungu linasema, wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie mpendwa, unajua Mungu kukubariki kuna mambo mengi unayapitia na kuna mambo mengi ameyaficha ili uone kitu kitokee kwako. Ndio kwa maana muogope sana mtu ambaye Mungu anamuinua. Bwana aliyaficha na mpaka leo Bwana ameyaficha. Yaani watu wanaelewa Yesu anaweza kuokoa, lakini kuna watu hawaamini ya kwamba Yesu anaweza kuokoa, hawataki hata kusikia hiyo jina. Lakini wewe na mimi ni watoto wadogo, tumepata neema hii. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zake na Yusufu laiti wangejua ya kwamba huyu tukimuuza huku anakokwenda Ndiko anaenda kuwa waziri mkuu, wasingemuuza, wangemumaliza hapo hapo. Pamoja na kumpenda Musa, pamoja Mungu alikuwa anaongea mara kwa mara na Musa kwa habari ya watoto wa Israeli kuelekea Kanani. Kuna vitu ambavyo Mungu alimficha Musa wala kumwambia. Alafu mbele kuna bahari ya Shamu, hamtavuka. Musa angetoka, angeungana na watu wote waseme, mzee, maliza kwanza vya jangwani vyote ndio tuondoe hapa. Mungu amemficha. Mungu amemficha. Kuna vitu Mungu anakuficha kwa ajili ya utukufu wake, na akajidhihirisha kwa wakati wake. Kuna mambo ambayo Bwana aliyapanga kuyafanya kwako, lakini hakuna dalili. Kuna kitu ambacho mwaka huu Bwana amekipanga kufanya kwako, lakini hauna taarifa, hakuna hata dalili ya kwamba kuna kitu kinaweza kutokea. Lakini leo kwenye madhabahu hii na kutabiria ya kwamba kuna kitu leo Bwana anaenda kufanya ndani ya maisha yako. Kuna kitu ambacho Bwana alikiweka kama siri, wewe ukikijua, lakini yeye anakijua. Wewe ukuelewa, lakini yeye anaelewa, ili akikifanya ushtuke na useme hii ni nini. Nitie nielewe mapenzi yako, yale ninayoyapitia nielewe. Unanifundisha nini? Unanifundisha nini? Nielewe Bwana, nielewe, nielewe, nielewe. Roho Mtakatifu, nifundishe, nielekeze, nielewe, nielewe, nielewe. Rakepatosiaka ikeloshideplasuriaka. Yes, Lord Jesus. Sio kwamba mume wako ana matatizo. Ni kweli haeleweki, ni kweli anakutendea mabaya mengi, ni kweli anakufanyia mambo mengi yanaumiza moyo wako, ni kweli. Lakini namsikia Mungu ameniambia, tatizo sio mume wako, tatizo ni wewe. Haujaelewa kila ambacho Bwana alikuweka kwenye hiyo familia. Rama sekete, shusha mikono yako, shusha mikono yako. Hujaelewa kwa nini Bwana aliweka kwenye hiyo ndoa. Ndio maana unaumia, kwa sababu hujaelewa kwa nini Bwana alikuweka kwenye hiyo ndoa. Kusudi la Bwana ni wewe usimame kwenye nafasi yako, ukawe mke bora, ukawe mwanamke bora, na ukamtukuze Bwana kwenye ndoa yako. Siku utatulia na kumwelewa Bwana. Jesus, my Father, my Father, rakuri ya masiaka, kwa jina la Yesu, ribose breaka, kwa jina la Yesu. Bwana mtie nguvu, Bwana mtie nguvu, Bwana mtie nguvu, kwa jina la Yesu. Bwana mtie nguvu, umtie nguvu Bwana, umtie nguvu kwa jina la Yesu. Ekadosiaka, umtie nguvu kwa jina la Yesu. Rabasakete roboshaka. The name of Jesus, the name of Jesus. Bwana mtie nguvu, Bwana mtie nguvu, Bwana mtie nguvu, Bwana mtie nguvu kwa jina la Yesu. Bwana mtie nguvu kwa jina la Yesu. Rakuriaba ribosiaka kwa jina la Yesu. Bwana mtie nguvu, tie nguvu Bwana, tenda katika maisha yake kwa jina la Yesu. Bwana tenda, tenda Jehova, in Jesus name.